Asubuhi hii ya leo tutakwenda kuliangalia neno la Mungu kutoka kitabu cha Yeremia mlango wa 29. Yeremia mlango wa 29. Yeremia mlango wa 29. Nitasoma ile mistari mitatu ya mwanzo, kisha nitakwenda kusoma mstari wa 10. Nitasoma katika jina la Yesu. Maneno haya ndiyo maneno ya waraka ambao nabii Yeremia aliupeleka kutoka Yerusalemu kwa hao waliobaki na wakuu waliochukuliwa mateka, na kwa makuhani na kwa manabii na kwa watu wote ambao Nebukadreza aliwachukua mateka kutoka Yerusalemu hata Babeli. Hapo walipokwisha kutoka Yerusalemu, Yekonia mfalme na mama yake mfalme na matoashi na wakuu wa Yuda na Yerusalemu na mafundi na wahunzi. Nisome mstari wa 10. Kwa maana Bwana asema hivi, Babeli utakapotimiza miaka 70, nitawaajilia ninyi na kulitimiza neno langu jema kwenu na kuwarudisha mahali hapa. Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba, nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Nami nitaonekana kwenu, asema Bwana. Hebu tuangalie Danieli. Danieli mlango wa 9. Katika mwaka wa kwanza wa Dario mwana wa Ahasuero wa uzao wa Waajemi, aliyetawazwa kuwa mfalme juu ya milki ya Wakaldayo, katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake, mimi Danieli kwa kuvisoma vitabu nilifahamu hesabu ya miaka ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii ya kuutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yani miaka 70. Bwana asifiwe. Tumesoma maandiko haya leo yanayohusu waraka wa Yeremia. Waraka wa Yeremia aliuandika baada ya Mungu kuwa amesema naye. Hii inawezekana ilikuwa imeshapita miaka miwili, mmoja au miwili, tangu taifa la Israeli walivyochukuliwa kwenda uhamishoni. Kulikuwa kuna awamu mbili za kwenda uhamishoni. Awamu ya kwanza, wale watu wa Babeli walikuja kuchukua uzao mteule, watu wenye akili, wakati wanatawala dunia ya wakati ule Babeli. Wakawa wametamani waliposikia kuna akili na wana wa Israeli ni miongoni mwa watu wenye akili njema, ili kuimarisha ufalme wao usiweze uendelee kuwa imara, wakawa wamehitaji kupata akili Kutoka kwa wana wa Israeli. Lakini sio hivyo tu, walikuwa wamegundua wana miungu mingi ambayo wameiteka. Lakini sasa wana wa Babeli walikuwa wameona na kufurahi kwamba wamesha yumkini wamemteka na Mungu wa Israeli. Kwa hiyo kama tumewateka wana wa Israeli, basi tumewateka na Mungu wao. Adui huwa ana macho ya kijinga hata kama ana akili. Adui huwa ana mpango uliokamilika, lakini lazima uwe na ujinga. Kwa sababu kwanza adui akitaka mwenye akili, tofauti na maadui wasio na akili. Adui mwenye akili kabla ya kufanya mashambulizi huwa ana upembuzi yakinifu. Huyu ninayepigana naye yukoje? Anajivunia nini? Tegemeo lake ni nini? Lakini yule adui asiye na akili anapofanya vita na mtu na watu, huwa anafanya, anakurupuka, anaangalia fedha yake, anaangalia ujinga na uongo wa mganga, kwamba nimefanya, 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 kile kitu nilifanya kikafanikiwa, kile nilifanya nikafanikiwa, yule nilifanya nikafanikiwa. Lakini hana upembuzi wa kusema huyu ninayekwenda kufanya naye vita ana neema kiwango gani. Mimi na wewe si washindi kwa sababu tu tumeokoka. Mimi na wewe ni washindi kwa sababu tuna neema. Ile neema ndiyo anayoiogopa mganga wa kienyeji. Ile neema ndiyo anayoiogopa mchawi. Ile neema ndiyo anayoogopa yeyote anayefanya vita na wewe. Na ndio maana wale watu ambao wana akili za kufanya vita wanaanza kidunia, ukiacha sisi huku. Kidunia huwa wana tabia ya kuangalia huyu nyota yake ikoje. Nyota yake ni kali. Nyota yake huyu hatuiwezi. Baadaye mganga anamwambia ili tuidhofishe nyota yake, nenda kachukue kitu fulani kinachotoka mwilini mwake, au kachukue kitu fulani, kakate, kafanye hivi. Ili kwa nini wanakileta kile? Ili kuchangia kuidhofisha nyota yako. Lakini ainuliwe Mungu wetu, sisi hatuna nyota. Hata wakichukua vazi, wakichukua hiki, wakichukua kile, kadiri wanavyokichukua, neema ya Mungu inavyozidi kuwa kubwa. Mtumishi wa Mungu Paulo anasema hivi, neema haikutani na wewe wakati wa vita. Neema ilikutana na wewe tangu ukiwa mwenye dhambi. Anasema Bwana alituokoa, tumeokolewa kwa neema. Ilikuwa ni vizuri mtu akitaka kuangalia kupigana na wewe, kwa mfano akitaka kupigana na mzee wetu Azamu ambaye anamaliza kipindi chake, lazima ajue huyu, hii neema ya wokovu ilitokea wapi? Alikuwa na sifa za kuokoka Omari, huyu ni Omari, sasa anaitwa Elia samani. Kwa hiyo ili akitaka kupambana na huyu, lazima atambue kilichomfanya aokoke. Alikuwa mtakatifu sana? Hakuna. Alikuwa ni mchaji wa Mungu? Hakuna. Je, familia yake iko katika familia gani? Yeye wana asili ya Tanga, yumkini ni miongoni wana mizimu ya kina Mhando. Lakini pamoja na mizimu ya kina Mhando, pamoja na kila kinachozunguka pale, kilishindwa kuzuia kuokoka kwake. Na kama kilishindwa kuokoka kwake, wewe utaweza? Kazini kwako wataweza? Kwenye biashara zako wataweza? Kwenye uzao wako wataweza? Mungu anasema watapigana na wewe, lakini hawatafanyaje? Hawatafanikiwa. Neema ya Mungu liwe vazi lako kwa miezi 6. Kuna tunaokoka kwa neema, Tukishaokoka kwa neema, haishii tu hapo kuokoka kwa neema. Mwandishi sehemu nyingine anasema tukue katika neema. Kumbe neema ya kutuokoa inatakiwa iendelee kutukuza, yani kutufanya tukue. Yule ambaye mpaka leo huwezi chochote, unaendelea kukua kukua, baadaye tunakuona unaimbisha, baadaye tunakuona unatunga, baadaye tunakuona unahubiri, baadaye tunakuona Bwana anakutumia kwa aina mbalimbali. Umeokolewa kwa neema, lakini neema ile inaendelea kukukuza. Na ile ile neema ikisha, ukiendelea kukua katika neema, wako maadui wa kukua kwa neema. Maadui wa kukua kwa neema ni pamoja na udakuzi. Udakuzi sijui ni lugha ya Kiswahili, kuzungumza mambo ya watu yasiyokuhusu. Watu huwa ni ajenda yako. Kumbuka, narudia tena, nitamtumia sana huyu mzee wa zamu hapa, nichukulie samani, nichukulie huyu, wewe humjui, samani huyu humjui ametoka wapi na Mungu, hujui nini kinachoendelea na Mungu na huyu. Na huyu Mungu anamhesabu ni mboni za jicho. Na pale unapoleta mashambulizi umshambulie yeye, unamshambulia Mungu. Unapomsema umsemi yeye, unamsema Mungu. Kwa hiyo kuna kitu ambacho unaposhughulika, unaposimama kinyume na walioitwa na Mungu, neema yako inazidi kupungua. Na ndio maana unaweza ukashangaa hata kwaya zetu, huduma zetu huwa zinaenda, halafu baada ya hapo unakuta haziendelei tena. Kwa nini haziendelei? Leo wiki iliyo ngapi zilizopita walikuwa Dodoma Kuski, baadaye walikuwa Mbeya Kuski, baadaye watakuwepo Njombe Kuski. Jilindeni sana mnapokuwa kwenye majumuiya. Mnapoiona kwaya zingine ni dhaifu, zingine mpaka bado wanapiga ngoma mpa mpa mpa, wengine wanatumia biti. Wale wamekombolewa na kuitwa na Mungu, acha kuwasema sema. Mnapoanza kuwasema sema, ninyi mnapungukiwa neema. Neema ni zaidi ya kuimba. Neema ni zaidi ya kutunga. Neema ni neema, watumishi wa Mungu, neema inatuthaminisha. Neema itatufanya tusio kitu kuwa kitu. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, sasa hivi vitu tunavyoendelea kusema, kumsengenya, wewe huyu unayemsengenya anazidi kunawili, wewe unayemsengenya unazidi kukauka. Kasome kwenye kitabu kile cha, nafikiri ni Samueli wa kwanza au wa pili. Biblia inasema kulikuwa na vita kati ya nyumba ya Sauli na nyumba ya Daudi. Ni kweli sio kweli? Sauli alikuwa anaiwinda nyumba ya Daudi na Daudi alikuwa anawindwa na Sauli. Biblia inasema kila siku ukoo au familia ya Daudi ya Sauli iliendelea kudhoofika, na kila siku familia ya Daudi iliendelea kunawili. Wanamrushia mikuki, hawamwezi. Wanamtafuta kwenye mapango, wao ndio wanakutwa na Daudi. Watumishi wa Mungu, ni jambo la muhimu tunapoiendea miezi sita. Miezi sita tumeomba neema ya Mungu iende mbele yetu. Miezi sita wewe hutatangulia, neema ya Mungu itatangulia. Na neema ya Mungu ikitangulia, tunaweza mambo yote katika yeye anayetutia nguvu. Neema ya Mungu inatusababisha tutatue yale yasiyotatulika. Neema ya Mungu inatufanya tupenye pasipopenyeka. Neema ya Mungu inasababisha tuzungukwe, lakini tuna ukuta pande zote, ambayo Yeremia anasema nguzo za chuma na ukuta wa shaba. Watumishi wa Mungu, neema ya Mungu tunahitaji. Neema ya Mungu inahitajika. Neema ya Mungu, kinachochochea, kuna vitu vinavyosababisha kupunguza neema ni kutokutii. Kutokutii huwa kunaondoa neema. Ukimtazama Sauli, alipewa ufalme kwa neema. Tena anatafuta punda wa baba yake. Wakati anatafuta punda wa baba yake huko anakotafuta, baadaye wanasema punda Hatujawapata siku tatu na baba ataanza kututafuta sisi. Tunaonaje twende kwa muonaje tukaujiulize? Watumishi wa Mungu, Sauli alikuwa mfalme, lakini walikutana na Mungu akitafuta punda. Na neema ya Mungu, Biblia inasema hivi, aliposimama watu wana wa Israeli wakisimama wote, yeye alikuwa ndiye mrefu kuliko wote. Sio warefu wa hovyo, ni mrefu ambaye ametokea, ameumbika. Ukimtazama kutoka mabega yamejaa, kifua kimejaa, kila kitu kimejaa, akiinua mkono hivi akiukunja, unajivunia kuwa rais wako. Lakini tunamuona baadaye yule aliyekuwa na hiyo mtafuta punda, Mungu anamkataa. Aliyemkuta mahali pasipo anamkataa. Kwa nini? Kutokutii. Anasema kutokutii ni sawa sawa na dhambi ya nini? Ya uchawi. Kwa hiyo wasiotii na wachawi ni draw, ni dabi. Ni dabi ya ni mnaita hiyo. Kwa hiyo mtu asiyetii anaingia kwenye fungu la wachawi. Hakuna jambo baya. Wewe ufananishwe na mtu anayeruka angani. Ufananishwe na mtu anayekunywa. Hebu naomba uwe mtii. Kutokutii kumesababisha wengi kupoteza neema. Walikuwa wanashinda, leo hawashindi tena. Na kutokutii, kuna Mungu anafanya kuanzia mambo madogo. Amka uombe. Nenda kwenye ibada. Mungu ana vitu vingi, toa, fanya. Utii. Lakini vichocheo vya neema ni vitu gani? Vichocheo vya neema ni kutii. Na jambo la kwanza kama ni kutii, utaanza kusoma neno la Mungu. Utaanza kuomba. Muombaji na msomaji wa Mungu na mtoaji ni miongoni mwa vichocheo vya neema. Ile neema ambayo mwezi wa huu mpaka kuendelea hakuna atakayeweza kusimama mbele yako kushindana kwa ajili ya neema. Wote watakaosimama watajitahidi. Baadaye hata wanakoendaga wataambia kwa usalama wetu usicheze na yule. Kwa usalama wetu usicheze na kazi ya yule. Kwa usalama wetu usicheze na cheo cha yule. Kile cheo kina neema. Kwa usalama wetu usicheze na ujauzito ule. Ulishindwa mara ya kwanza, ya pili, na bado unang'ang'ania. Kwa usalama wetu tunakuachia wewe, bomu likulipukie mwenyewe. Kwa sababu gani? Neema ya Mungu inahitajika. Chochea neema kwa kusoma neno la Mungu. Chochea neema kwa kuomba. Chochea neema kwa kuwa na wakutosha wa kunena kwa lugha. Chochea neema kwa kumtumikia Mungu. Mimi nakualika miezi hii 6 iliyo mbele yetu iwe ni miezi ya kuchochea neema. Na ikichochea neema, ole wake atakayetaka kukufuata na neema. Biblia inamwambia mtumishi mmoja wa Mungu aliyekuwa anajua kuihifadhi, kuitunza, kuilinda neema, anaitwa Paulo. Anasema, nimemwambia Mungu niondolee, niondolee, niondolee. Akamwambia, sikuondolei kwa sababu neema yangu inakutosha. Uweza wangu hudhihirika katika udhaifu. Ninajua una udhaifu mwingi kuelekea miezi 6, na kuna ushindi mwingi kuelekea miezi 6 kupitia neema. Sasa habari ya waraka. Tumeusoma huu waraka wa Yeremia. Waraka wa Yeremia umeandikwa ni miaka 2 au mwaka mmoja baada ya kuwa wamechukuliwa kwenda huko uhamishoni. Tuna awamu ya kwanza, walichukuliwa uzao wa kifalme, ndipo pale akina Shadraka, Meshaki na Abednego na Danieli walichukuliwa kwenye awamu hiyo. Baada ya hapo yule Nebukadreza mfalme wa wakati ule akaona bado anahitaji nguvu kazi kutoka Israeli. Sasa akasema msishughulike na uzao wa kifalme maana tumeuchukua. Mchana wa leo hata uzao kama umechukuliwa, endelea kumwambia kule hawataudhibiti kule Babeli.
Najua uzao wako sasa hivi ni uzao ambao unakuliza, uzao ambao ukianza kuufikiria kama ulikuwa unakunywa soda unaona imegeuka kuwa pilipili. Kuna mambo magumu yanaweza yakakupata, unafikiri yani ukikumbuka, lakini nina habari njema kwamba chochote kichungu ambacho kile anasema uzao ninauchukua, shetani akitaka mimi na wewe tulia na kwenda kwenye uzao. Sasa na hawa wakachukua uzao wa kifalme, baadaye wakachukua watoto wote vijana wenye nguvu, ndio wale waliokuwepo huko Shushani, ngomeni na sehemu nyingine. Wakiwa huko kukawa kumetokea mgawanyiko. Kuna wale waliobaki Yerusalemu ambao wale wabovubovu, wale wavivuvivu wale. Ndio maana majaribu kuna watu wengine ndani ya kanisa hayawapati. Kwanza walishajipolea zamani. Wakisikia una majaribu, sisi bwana, sisi bwana, sisi bwana, kwa sababu hakuna lolote. Sasa hawa wako Yerusalemu na wale wako Babeli. Wakatokea manabii wa uongo, wakasema ni muda mchache tu wanarudi wana wa Israeli. Tunarudi muda mchache, tunafika pale, tutasaini tu, tunarudi zetu, wiki mbili tatu zinatutosha. Mungu akamuinua Yeremia. Ninaomba miaka tulionayo sasa hivi kuna injili za kupakana mafuta. Kuna injili ambazo wanakuambia hivi bado wanafanya kanisani kwenu hivi, bado wanakemea, bado hapana. Wanakuambia sisi tuna mbingu yetu Bwana Mungu ameshalegeza masharti. Ukijinyakulia wa kunyakua, yeye alishafumba macho. Lakini Mungu wetu hajafumba macho. Bado Mungu amebaki kama alivyo. Amebaki ni mtakatifu, ni mwadilifu. Amebaki anatupenda na amebaki, lakini hajawahi kupoteza sifa za uadilifu. Sasa manabii wa uongo wakawa wanazungumza hivyo. Ndipo Mungu akamtokea Yeremia, andika waraka, peleka ukasomwe, kuanzia wale waliochukuliwa awamu ya kwanza, wale waliochukuliwa awamu ya pili, waeleze kwamba hamtakaa muda mchache. Nendeni tafuteni mashamba ya mizabibu mkalime huko ugenini. Kama mnafuga kafugeni huko ugenini, maana sio muda mchache mtakaa. Wale ambao hamjaoa oweni huko ugenini. Yaani sasa kukawa na mvutano, lakini baada ya miaka 70 nitawajilia. Bwana akawa ameeleza ukiwa wa miaka 70. Asubuhi ya leo naongea na wewe uliyeko kwenye ukiwa. Naongea umeitwa kwa jina la Bwana, lakini mambo yako hayaendi vizuri. Uko kwenye ukiwa mpaka wakati mwingine watu wametaka hata kuacha kuendelea kuokoka, wamestaki kuokoka ili niwe maskini kama yule. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu, mimi nikiwa mwalimu tukawa tunamshuhudia namshuhudia namshuhudia namshuhudia. Mungu alinipa neema nikawa namshuhudia. Alikuwa ni mwenyekiti wa soko la pale Mafinga. Alikuwa ni ana vibanda vya kutosha, ana mchele, matunda, wakati ule wa ndizi zinaagizwa kutoka Tukuyu, yeye anaagiza magari. Mpaka pale akafikia akawa mwenyekiti. Tukawa tunamwendelea, tunamweleza habari za Yesu. Tunamweleza habari za Yesu. Siku moja aliokoka. Alipookoka, kitu cha ajabu kilitokea. Kila biashara haikuendelea tena. Kwenye ndizi baadaye mpaka akafunga madeni, akawa madeni. Kwenye mchele, kwenye hivyo. Baadaye akaanza kuvipangisha, akawa anaishi kwa kupangisha zile meza. Wakati anapangisha zile meza, tunaendelea kumtia moyo. Wakati ule mimi sijajua ni kwa mzee wa kanisa au namna gani. Tunamtia moyo. Lakini nataka nikueleze, leo ni miongoni mwa watu wanaomiliki uchumi. Kuna nyakati ambazo huwa ni ngumu Hazielezeki. Wafanyabiashara wa mji ule wakawa wanauchukia wokovu wake kwa sababu kia ni kufilisika, ni kufilisika. Lakini leo ndiye mchungaji wa mahali pale kwenye mji ule ule, ni mchungaji. Tukaendelea kuishi naye, tunaongea, baadaye mimi nikawa mchungaji. Kile kilichomsaidia yule ndugu, kwa sababu nilikuwa sehemu ya watu niliokuwa nimemshuhudia habari za wokovu, matatizo yalivyomzidi, tukawa kuna milima fulani kwa Mafinga, unaangalia kwa hiyo inaitwa milima ya Ndolezi. Kulikuwa kuna, tukawa tumelitafuta pango kubwa, ndipo tulikuwa tunaweza kukata siku tatu tunafunga na kuomba kule, na yeye akawemo. Baadaye Mungu akamtengenezea wazo la kwanza kufuga kitimoto. Akafuga kitimoto sasa ili kupata pumba, hana hela. Akawa anachukua vile vimifuko vya kilo sijui ni 25 au 50 vya chumvi. Chumvi za mawe za zamani zile. Anapeleka huko vijijini, anabadilisha zile chumvi za mawe na pumba. Baadaye kafuga fuga nguruwe, baadaye pale kikajengwa kiwanda cha Tatepa cha Ibora. Pakawa pana wafanyakazi wengi. Basi Mungu akawa amemtengenezea wale wanapohitaji, wakati mwingine anachinja nguruwe watatu, wale watatepa wanachukua zote. Nataka nizungumze wakati wa ukiwa, wakati wa mambo hayaendi vizuri, bado wewe Mungu wako ni Mungu. Biblia inasema hatujapewa tu kuamini, lakini hata kuteseka. Leo kanisa halipendi kuteseka. Leo kanisa halipendi taji, hawapendi taji ya miba, wanapenda taji ya utukufu. Ukimwona Yesu ana taji ya utukufu leo, lakini kuna taji aliyoivaa ilitoboa toboa. Ukimtazama Yesu, tutakapomuona kwa huko, tutakapokutana naye, jambo la kwanza tutakapomuona Yesu tunaweza tukafikiri kwamba Yesu ulitokea kwenye familia ya Wamang'ati, maana Wamang'ati huwa wana vichale hivi cha cha cha. Tutamuona Yesu kama Mmang'ati. Atawaambia mimi si Mmang'ati, hizi si chale, hii ni taji ya miba. Waligongomea miba isiyovunjika kama misumari. Waligongomea, waligongomea mpaka nafufuka, nimepona, lakini jeraha ndio hizi. Kabla ya taji ya utukufu kuna taji ya miba. Kabla ya kuitwa somebody lazima uitwe kajamaa. Kabla ya kuitwa mmiliki lazima utumwe. Kabla ya yule maskini kukaa kifuani kwa Ibrahimu, alikaa akilambwa na mbwa wakigombania makombo yanayodondoka. Bwana ana mwanzo. Sasa tumesoma kwenye eneo letu hili, anasema nitawajilia ninyi. Baada ya miaka mingapi? 70. Nitawajilia ninyi. Ule mstari wa 10, kujiliwa. Kumbe Mungu ana wakati anakuwa kama amenyamaza, anakuwa kama ametulia. Umesoma, una vyeti vyako, lakini unaonekana huna chochote. Na wakati mwingine unaweza kumkutana mpaka na mtu anamwambia, sioni hata faida ya kusoma, sioni faida ya kadigrii. Digrii gani? Haya, nenda digrii igeuke kuwa chakula, digrii igeuke kuwa suruali. Wakukatokea nyakati hizo, na wewe kwa sababu ni mtu wa kushambuliwa, huliamini neno na yaamini maneno ya watu, unaweza kusema tuko sawa, hamko sawa. Ila Bwana anataka kukujilia. Mimi nataka nikuambie taifa letu Bwana anakwenda kulijilia. Kanisa letu Bwana anakwenda kulijilia. Ewe mtu wa Betheli, Bwana anakwenda kukujilia. Bwana anakwenda kukujilia. Kwenye kitabu cha Waamuzi mlango nafikiri ni wa 16, utasoma mstari wa 22. Waamuzi 16 mstari wa 22, mstari wa 21 unamuonyesha Samsoni aliyetobolewa macho.
Samsoni aliyonyolewa nywele, mstari wa 22 unasema nazo ile nywele zikaanza kukua. Kukua maanake ni Bwana akamjilia. Amepoteza macho, amepoteza nguvu, amekuwa kituko. Nataka nikutangazie uliye kituko kama Samsoni. Nataka nikutangazie wewe ambaye umesemwa maneno yote mpaka yamemalizika. Sema nywele zimeanza kuota. Mwambie miezi 6 mimi Samsoni nywele zinarudi kuota. Yaani jieleze, jitamkie. Kuna vitu vingine wamekwambia we maskini, huna mbele wala nyuma. Wewe jitamkie, nywele zimeanza kuota. Na nywele zikianza kuota, Wafilisti, Bwana aliruhusu mtoboe macho yangu, lakini Bwana kabla sijaondoka atalipiza kisasi cha macho yangu. Atalipiza umateka mlioniteka. Atalipiza yale mliotenda kwa uzao wangu. Atalipiza yale mmetenda kwa afya yangu. Mtalipiza yale mmetenda kwa ajili ya huduma na kila, watalipizwa. Nywele zinaota. Miezi hii 6 nywele zinaota. Anza kuona sio nywele hizi, kuna asili ya nguvu yako. Bwana anakurudisha mjini. Bwana anakurudisha kwenye baraka zako. Bwana anakurudisha kwenye neema yako. Mzee wangu mmoja anasema ninang'ara. Bwana anakurudisha kung'ara. Kung'ara maana yake ni zaidi ya kung'ara. Maana yake mambo ni shwari. Siku hizi kuna lugha ambayo unaambia jambo, mambo, watu wanasikia poa. Hata vijukuu vyetu vidogo. Na kauliza kajese mambo poa. Kwangu mimi ningeona kama lugha ya kihuni kwa sisi wa zamani. Eti mzee Feni. Mtu anakuambia mambo poa, naambia wewe una adabu wewe. Lakini ndio lugha ya sasa. Mambo, Bwana anakwenda kutengenezea mambo. Nitawajilia ninyi. Mungu anasema miaka mingapi? 70. Nitawajilia ninyi. Wewe ambao Mungu atakupa maisha marefu sana kwenye kanisa hili, miaka 5 ijao, wasio ambao viburukutu ndio watakao kuwa na miliki uchumi, na wanaomiliki uchumi watamiliki uchumi juu zaidi. Lakini nataka nikutaarifu taarifa, Mungu akitaka kubariki huwa kwanza anaamua kukuvunja, kuharibu, alafu baada hapo anaanzisha, ili uanze kuiona thamani ya hela, uanze thamani ya Mungu alivyo. Nitawajilia ninyi. Na Bwana ana jambo la pili. Mungu akamwambia, nirudie pale pale mstari ule ule wa 10. Ni Yeremia 29. Andiko linasema hivi: na nitawajilia nini na kulitimiza neno langu jema kwenu na kuwarudisha mahali hapa. Mungu wakati anazungumza na huyu anaitwa Yeremia, kumbuka wanapewa ni miaka mingapi? Miwili tu tangu wako utumwani, na bado miaka 68 ambayo watakaa kule. Anaambia ni ikishafika miaka 70, mimi ninayajua, mimi nitawajilia na kulitimiza neno jema. Nataka nikwambie maneno ya wengine wote hayana maana. Neno la Mungu lina thamani. Neno la Mungu, mbingu na nchi zitapita, ustaarabu wote utapita, watawala wote watapita, lakini maneno ya Mungu hayatapita. Nataka nizungumze na wewe. Maandiko yanaeleza habari ya kulitimiza neno. Wana wa Israeli kutimiliziwa neno jema. Kabla, nafikiri ni kabla ya kifo chake Ibrahimu, Bwana alimwambia uzao wako utakuwa utumwani miaka mingapi? 400, si kweli? Ni neno amezungumza.
Fikiria Ibrahimu alijisikiaje? Mungu anaitwa rafiki yake, halafu anasema uzao wako watakaa ugenini kwa miaka mingapi? 400 watatumika huko. Lakini mlango wa 3 kitabu cha Kutoka, mlango wa 2 kitabu cha Kutoka, nimekuja ninalikumbuka agano nililoagana na baba yenu Ibrahim. Anaanzisha safari, miaka 400 inamalizwa kwa neno jema. Mungu ananena jema na wewe, hata kama lile neno alilokuambia kwa leo halilipi. Anasema mtakuwa mtakuwa wa kukopesha, si wa kukopa ninyi. Ni neno la Mungu hilo, naendelea kuliamini. Usiliondoe, endelea mimi. Lakini kuna wakati Bwana atanijilia, nitakuwa wa kukopesha. Mungu ana neno jema. Mungu ana neno jema. Mimi mara nyingi huwa ninakutana na changamoto za aina mbalimbali. Ili niwe mchungaji wako, lazima niivishwe kwenye chungu. Baada ya kuivishwa nije nizungumze na wewe ukiwa kwenye chungu. Sawa? Lazima nipite yale unayopitia. Halafu baada ya kupita yale unayopitia, lazima nikutane na vita vile ambavyo wewe utakutana miaka 10 ijayo. Ili nitakaposimama Bwana aseme na wanaopigwa vita kupitia haya ninayoyazungumza hapa. Ndio maana ukija hapa kanisani, ukitoka kama ulivyoingia sio kanisa. Ukitoka na nyanganyanga zako hujaonywa sio kanisa. Ukitoka na uongo wako bado hujakemea sio kanisa. Ukitoka una majeraha hujagangwa jeraha sio kanisa. Kwa sababu Bwana anatuandaa, huruhusu tanuru za moto zituandae. Tanuru za moto zinatufanya tung'ae. Tanuru za moto. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, tunaona neno hili linasema neno. Mungu aliruhusu neno. Mungu, endelea kuliamini neno. Siku zilizo leo, miongoni mwa kitu ambacho mimi ninawalaumu manabii wa uongo, wanasababisha ulaini ambao haupo duniani. Wanatumia kanuni zisizo za kifedha kupata fedha. Wanakuambia toa pesa, halafu wanamwambia password. Haya, sasa tunaenda kuziambia account, nenda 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 nenda. Hiyo sio kanuni ya kibiblia na kanuni ya wakupaji. Miaka ya kwetu ya zamani tulikuwa tuna wale watu wanaofanya kazi ya kulima lakini wanavuta mazao ya watu. Walikuwa wanasema lukupo, mzee Fweni, lukupi. Kanalima kashamba kadogo, hey, hey, hey. Mungu wetu hafanyi kazi kwa lukupi kukupa hela za watu. Mungu wetu anatubariki kwa baraka zenye kanuni, kwa jasho. Ni mimi au Biblia? Hata kama anakubariki jasho lazima utoe. Jasho linatoa faida kubwa ukiwa na Yesu. Lakini wao wanatudanganya, wanarahisisha vitu vya kiroho. Wanamwambia mimi mchungaji, mimi ndio kazi yangu niliyopewa kufunga na kuomba. Ninyi katafuteni maokoto. Mkisha tafuta maokoto, mimi halafu mimi kazi yenu kuwaombea. Biblia haisemi tunanunua maokoto. Maombi, omba na wewe omba. Sio wa kuombea. Anasema nimewaombea lakini siku hiyo mtamuomba Baba. Kwa hiyo sasa wanaturahisishia. Wanasema kuna kufunga na kuomba. Kufunga na kuomba tutafunga sisi. Alafu kufunga na kuomba ilikuwa zamani, kabla mafriji, kabla hayajawa na nyama nyama. Wakati ambapo tukifunga na kuomba tuna save budget. Lakini sasa tuna kila kitu, tufunge na kuomba. Lakini ni waongo, hakuna kipindi kibaya kama wakati wa kubarikiwa. Baraka zinatakiwa zitunzwe na maombi. Baraka zililetwa na maombi, Halafu inatakiwa zitunzwe na maombi. Kwa hiyo watumishi wa Mungu, ukimwona mtu yoyote anarahisisha, nataka nikwambie, lazima tunapoiendea miezi 6 hii, weka nidhamu kwa kuongeza gharama ya kupunguza sehemu ya usingizi usiku. Nasema na wewe, nasema na wewe, nenda kajitengenezee nidhamu. Kuna wakati utatakiwa kufahamu dunia inaendaje. Kuna wakati utatakiwa kujua mbingu zikoje. Kuna wakati utatakiwa ufahamu watoto wanakwendaje. Kuna wakati hivyo vyote vinataka nidhamu. Sasa watumishi wa Mungu, maandiko yanasema kuna kulitibu. Leo watu hawasomi Biblia. Hatusomi Biblia. Niwaombe na walimu wa Sunday school, kabla tujaanza Sunday school tuwaulize mstari wa kukumbuka. Miaka ya zamani ndio mstari wa kukumbuka. Tena usemi nyosha wewe, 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 na uanzie wazee wa kanisa. Alafu nakuja kwa mashemasi. Kwa nini tutarudi leo? Watu kimwona mtu anasoma Biblia kakutana na msabato, kamwambia Jumapili sio wakati wa kufanyaje? Sio wakati wa ibada. Kaambia ni wa kuabudu. Hapana, ni wa mnyama. Mnyama. Anaenda, oh, nikaangalia hivi ni kweli nilipojibizana pale. Kwa hiyo anaanza. Miaka ya zamani tukiwa shuleni tulikuwa tuna mapepa ya zamani yaliyopita kwa ajili ya kujiandaa kwa sijui mnaita manini, ma past paper. Kwa hiyo na wewe ukiuliza maswali na msabato unaenda kwenye past paper. Ukikutana na Jehova, past paper. Ukikutana na wale wanasema pokea. Ngoja. Watumishi wa Mungu, jenga nidhamu ya kulisoma neno. Jenga nidhamu ya kumuona Mungu amesema na wewe nini. Kuna kile alichosema na wewe miaka 20 iliyopita. Ni cha kwako, usiseme rudia tena. Kwa kupigwa kwangu mimi nimepona. Kwa hiyo lazima liamini neno. Liamini neno. Kwa mfano mimi, kuna neno niliambiwa nikiwa Blantyre, usiwatumikie watu gani? Wa Malawi, nitumikie mimi katika nchi gani? Ya Malawi. Kwa hiyo hata nikifika hapa kwenu hapa, siwatumikii ninyi. Namtumikia Mungu ndani ya nani? Ndani ya Betheli. Chochote utakachokifanya sikuoni, namuona Mungu mbele yangu. Useme simpendi, useme ananiuzi, useme unanibe. Kuna wakati mwingine watumishi wa Mungu, sisi wahubiri tuna kazi. Kuna mwingine anaweza akawa amekaa kwenye kiti anajisahau kutengeneza unafiki. Unaweza kukuta baadaye ukakuta yani amefyonya. Yani amehifadhi unafiki, amefanyaje? Sasa na Mungu amekutazamisha. Ona kaza na tena. Sasa wewe usichanganyikiwe. Wewe unamtumikia Mungu katikati ya mahali hapa. Au mtu mwingine anaweza kuanza kiburi. Kiburi. Kamkuta anaondoka anasimama. Mpaka unasema huyu anaondoka kwenye Sunday school, huyu hamtaki mwalimu huyu. Huyu mwalimu sio hawaifani huyu. Anatoka. Sasa nionee yule mwalimu kama analitumikia darasa. Hamniwezi, hamniwezi, hamniwezi. Hata hawakuwezi, wewe achana naye, huwatumikii hawa. Huyu ni mmoja katika wengi walio upande wa Mungu. Usishughulike na kidoti cheusi kwenye maziwa. Chukua tu kidole, peleka huko, wala usikiangalie ni kidoti gani. Peleka kule, nina maziwa meupe, wala hakuna vitu vya namna hii. Mungu, neno la Mungu, nitalitimiza neno langu. Amesema wala malango ya kuzimu hayataliweza kanisa. Nataka nikwambie mpaka anarejea, malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa. Mpaka anarejea, mpaka anarejea, ahadi za Mungu ni zile zile. Mwisho anasema kuwarudisha katika nchi yenu na mahali penu.
Tunaona kwamba miaka 70 ilipokuwa imefika, mlango wa 9 wa Danieli anasema, kwa kuvisoma vitabu nikagundua waraka wa Yeremia uliandikwa kama miaka mitatu, miwili, moja miwili tangu tulipotoka. Akachunguza akasema, haswa sasa ni wakati. Akaanzisha safari ya kurudi nyumbani. Mungu akuanzishie safari ya kurudi mahali pako. Mungu akuanzishie safari ya kurudi kwenye uchumi wako mwema, kwenye afya yako, akurudishie. Watumishi wa Mungu, anasema kuwarudishia kwa nchi yenu.